Sisi kama hospitali na hospitali nyingine za binafsi tulikuwa mbele katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu sahihi, tunaunga juhudi za Wizara ya Afya na serikali katika kuelimisha jamii kuhusu UVIKO-19, jinsi ya kujikinga na kujitahadharisha. Na pia kuendeleza hizi bidii, kwa sasa hivi pia ni moja ya vituo ambavyo vinatoa chanjo ya UVIKO-19, na kama hospitali yetu kwa wastani kwa sasa hivi tunachanja takribani watu 1,000 kwa siku. Unaona mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na kutokana na tamko lililotolewa jana na Mheshimiwa Waziri, natumaini idadi itaongezeka. Maana yake tulikuwa tunarudisha sana vijana na wageni ambao wanaishi hapa kwa vibali. Kuna natumaini kwamba idadi itaongezeka na kinga itaongezeka hapa nchini. Sasa upande wa pili katika kuongelea katika mafanikio ni kuhusu au mchango wetu ni katika testing, uchunguzi. Na kama mnavyofahamu kwamba maabara ambayo inauchunguza sasa hivi ni maabara kuu yetu na ya taifa, lakini vituo vya kuchukulia sampuli kwa mara ya kwanza ilikuwa tu sampuli inachukuliwa pale maabara kuu. Baadaye serikali ikaamua kwamba ishirikiane na sekta binafsi kuangalia jinsi gani inaweza ikasupport kuchukua hizi sampuli kwa ajili ya uchunguzi, na kituo chetu kilikuwa ni moja ya vituo vya kwanza kabisa kupata hii hadhi, na tulipata mafunzo mazuri kutoka Wizara ya Afya na wataalamu wake, watu wa maabara walikuja kufanya ukaguzi kuhakikisha kwamba sampuli zinakusanywa inavyotakiwa na vitendea kazi vipo vinapatikana, zile consumable. Kwa hiyo naamini hili zoezi lilikwenda vizuri, na kwa wastani kwa siku sisi kwa wagonjwa ambao tuna suspect kwamba wana kwa suspect kuwa na ugonjwa huu ni kati ya 20 mpaka 30 kwa siku, na hizi sampuli tunakusanya na kuzipeleka maabara at free of charge bila gharama yoyote. Na naamini hospitali nyingine zote za binafsi ambazo nazo zipo katika zimepewa hadhi ya kituo hiki kama cha kutoa hii huduma, nazo zinafanya hivyo hivyo. Cha tatu nadhani cha muhimu nadhani ni katika matibabu. Tunafahamu kwamba ilipokuja ile mara ya kwanza, serikali kama serikali haikuweza, hatuwezi kusema kwamba yani ilikuwa ni ghafla mno, na kila mtu alikuwa na kama sintofahamu fulani. Naamini kwamba kulikuwa na mapungufu fulani ambayo au kuelemewa, nadhani that's the right word kutumia, kuelemewa fulani ambapo sekta binafsi ikapewa hadhi baada ya kuja kuchunguza kukaguliwa kwamba nao isaidie kupokea hao wagonjwa wa UVIKO-19. Na sisi ni moja ya zile hospitali za kwanza ambazo zilipata fursa hii ya kupokea hao wagonjwa, na naweza nikasema kwamba kuna changamoto ambayo imetokana na hii kwamba kuna conception, yani tunasemaje mtazamo yani umechukuliwa sio vizuri kwamba kutokana na gharama za kuwatibu hao wagonjwa zipo juu. Kwa hiyo inaonekana kwamba vile hospitali za binafsi zinatengeneza pesa kwa kupitia hawa wagonjwa, wakati ukifuatilia kiuhalisia hiyo sio sahihi. Na naamini kwamba mchango wa hospitali binafsi ulikuwa mkubwa sana, ukizingatia kwamba watumishi hawa walibidi waongeze watumishi, waongeze vitanda, na pia kuna baadhi ya huduma nyingine zilikuwa kwa muda zilisimama ili kupisha kuweza kupokea hawa wagonjwa. Kwa naamini katika vitu hivi, mchango huu nadhani serikali pia imetoa ushirikiano mkubwa kwa kutupa mafunzo, na pia nadhani serikali ya mkoa kupitia mganga mkuu wa mkoa wametusupport sana, pamoja na mganga mkuu wa wilaya ya Ilala, ofisi ya DMO, kuhakikisha kwamba kila tunapopata mgonjwa tunatoa taarifa sahihi ili serikali iweze kufuatilia na kuwa na takwimu sahihi za wagonjwa waliokuwepo na tuliokuwa nao, na pia kama kuna vifo vinavyotokea kwa kipindi kile cha kwanza, kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa serikali kuhakikisha inasimamia zoezi la mazishi. Kwa hiyo taarifa hizi zilikuwa zinatolewa, na pia kuwafuatilia hao wagonjwa huko kwenye jamii, kama alivyoeleza mwenzangu aliyotangulia kwamba karibu asilimia 70 mpaka 80 hawa wagonjwa wanakuwa tu na dalili ndogo ambazo hazilazimishi mgonjwa kulazwa. Kwa hiyo huyu mtu ukimruhusu akirudi kwenye jamii Bila kufuatiliwa ataenda kuambukiza wagonjwa watu wengine na kuongeza idadi ya wagonjwa huko kwenye jamii. Kwa hiyo katika sisi kutoa taarifa kwa ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, na hii taarifa naamini ilikuwa nafika wizarani, ilikuwa inasaidia pia kuhakikisha kwamba tuna trace, yani wanafuatiliwa wale wagonjwa kuhakikisha kwamba wanajitenga huko majumbani mwao, hawarudi maofisini ili wasisambaze ugonjwa. Labda ningependa pia kuongelea kidogo kuhusu changamoto. Tunafahamu kwamba huwezi kuwa na mafanikio yote bila changamoto. Baadhi ya changamoto naweza kusema ambazo tuliziona, tulizo experience, ilikuwa kwanza ilikuwa uadimu wa vitendea kazi, na hivi sana sana tunaita hizi PPE, zile zana tunazotumia kujikinga kama gloves, masks. Huwezi amini gharama za hivi vitu zilipanda karibu mara 10 katika ile wimbi la kwanza, na hospitali nyingi hazikujipanga kutokana na matumizi yake ya kawaida, zilikuwa zimeweka budget ya jinsi walivyokuwa wanatumia kawaida hivi vifaa tiba. Lakini baada ya ile wimbi la kwanza, bajeti za hizo hospitali zilipanda karibu mara 2 au mara 3 ili tu kupata tu hivi vifaa muhimu vya kujikinga, kuwapa watumishi wetu kuweza kujikinga dhidi ya maambukizi. Vile vile tulipata changamoto pia ya majibu. Tunashukuru kwamba maabara kuu ilikuwa inajitahidi kwa uwezo wake kuhakikisha kwamba tunapata majibu yetu, majibu ya wagonjwa wetu ambao tunawashuku kuwa na UVIKO-19. Lakini kusema kweli, na Mheshimiwa Waziri upo hapa, naomba nikwambie kwamba kulikuwa tunapata baada ya siku 3 au siku 4, na wakati mwingine kwa bahati mbaya tunaweza hata tusipate kabisa majibu ya hawa wagonjwa. Kwa hiyo inabidi tena achukuliwe sampuli nyingine ipelekwe maabara kurudia vipimo, na wakati huo mgonjwa amewekwa katika wodi maalum ambayo yani isolation. Umeona dalili zimeisha, unataka kumrudisha katika wodi ya kawaida, lazima uwe na majibu ili kumpeleka katika wodi ya kawaida, lakini majibu hatuyapati kwa muda. Hii ni moja ya changamoto naamini hospitali zote za serikali na za binafsi zime experience. Tunaomba kuwa yani either to decentralize, turuhusu kwamba hata baadhi ya hospitali ziweze kufanya hizi testing ya real time PCR, lakini chini ya usimamizi wa maabara kuu na takwimu ziwe zinaenda wizarani kama inavyotakiwa kwa utaratibu. Ukienda kwenye changamoto, yes, tukienda katika, ningependa na kutoa kama recommendations au kama usia fulani, ni kwamba hizi hospitali binafsi kwa sasa hivi vitu vingi hivi vinafanya inajiendesha kwa bajeti zake yenyewe binafsi, na inakuwa ni ngumu sana kusupport, yani financially inakuwa ni ngumu sana kusupport. Tungependa serikali ingetengeneza sera bora ambazo namba moja inaweza ikasaidia kwamba sekta binafsi zishirikishwe katika planning, katika kuplan hii national response ya hizi, yani ikitokea pandemic. Kwa sasa hivi tunajua kuna hii UVIKO-19. Huko mbeleni huwezi jua kutakuwa na mlipuko wa ugonjwa gani mwingine. Ni vizuri katika planning sekta binafsi nao wahusishwe, wasiwe tu kuwa wanakuja kupokea tu directives kutoka wizara kwamba inatakiwa sasa hivi tufanye hivi hivi na hivi. Ni vizuri kuanzia mwanzo wanashirikishwa, wana plan ili kuhakikisha kwamba ile response inafanyika as a team, public na private partnership au engagement inakuwa ni nzuri zaidi kutokana kwamba tumeanza kuanzia planning mpaka implementation. Cha pili, pia kama kungekuwa na sera ambayo iangalie jinsi gani itaweza kusupport hizo hospitali binafsi financially, yani kifedha, nikiwa na maana kwamba kwa sasa hivi bima za binafsi hazilipi wagonjwa hawa wanaotibiwa na UVIKO-19 kwa sababu wanasema hii ni pandemic, kwamba ni mgonjwa wa mlipuko, na magonjwa ya mlipuko mara nyingi Hawawi covered na bima. Kwa hiyo unakuta mzigo kwa mgonjwa wa gharama za matibabu unakuwa ni mkubwa, na ukiangalia kwa sekta binafsi ambao wanabidi wajitegemee katika uendeshaji, serikali inabidi iangalie jinsi gani itaweza kusupport hizi hospitali binafsi aidha kwa misamaha au kwa kuwasaidia hata hivi vitendea kazi ili kuhakikisha kwamba wanaweza kusupport uendeshaji wa hizi huduma. Na pia kama tulivyosema kwamba jamii ina mtazamo hasi sana kuhusu hospitali za binafsi, nadhani ni muhimu tubadilishe huu mtazamo, ifahamike kwamba matibabu ya huu ugonjwa ni gharama, na kama msemaji aliyotangulia, kwa oxygen tu kwa siku kuna wagonjwa wanatumia zaidi ya 400,000 tu kwa gharama tu ya oxygen kwa kutwa. Na ukiangalia kuna dawa ambazo zinatakiwa mgonjwa apewe, vifaa vinavyotumika, gharama za uendeshaji ni ziko juu. Kwa hiyo huu mtazamo hasi natumaini utabadilika kadri elimu itavyoenda kusambaa kwa wananchi. Na kwa kumalizia, naona nimeshapewa kwamba alama kwamba muda unakwenda, na mimi pia ningependa pia kuhamasisha wananchi kwamba njia pekee ya kujikinga ya ugonjwa, kwanza tuhakikishe kwamba tunachanja. Cha pili ni kwamba tuzingatie tahadhari zote zinazotolewa na wizara. Asanteni sana.